Mwenyekiti wa tume hiyo Jaji Semistocles Kaijage amesema tume imetoa ratiba hiyo kwa mujibu wa ibara ya 41 kifungu cha 4 cha Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ratiba hii ni ya uchaguzi wa rais wa bunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na madiwani wa upande wa bara.
Uteuzi wa wagombea kiti cha rais na makamu wa rais, ubunge na udiwani itafanyika tarehe 25 mwezi Agosti mwaka huu. Kampeni za uchaguzi zitafanyika tarehe 26 mwezi Agosti mwaka huu hadi tarehe 27 mwezi Oktoba mwaka huu. Na siku ya uchaguzi itakuwa ni tarehe 28 mwezi Oktoba mwaka huu.
Baada ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC kutangaza rasmi tarehe ya uchaguzi mkuu ambao utafanyika Oktoba 28 ya mwaka huu siku ya Jumatano, ambapo imekuwa tofauti na miaka mingine Tanzania kupiga kura siku ya Jumapili Oktoba hiyo hiyo. Na sasa kufuatia hilo, tumepita maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, kubwa ni kuzungumza na wananchi ili kuangalia ni kwa namna gani ambavyo wamepokea tarehe hiyo ambayo imetangazwa na Tume ya Uchaguzi.
Kwanza Jumatano ni siku ya kazi na kuna kazi za kampuni za serikali na kazi ambazo ni za kampuni binafsi. Kwa hiyo kwa watu binafsi unakuta wengine hawana project kwamba wewe uwepo usiwepo, wao wanataka kazi zao iende. Kwa hiyo itakapokuwa Jumatano wengi watakuwa hawaendi kwa sababu wanaogopa kuharibu kibarua chao.
Kwenye sheria ya uchaguzi ambayo imefanywa marejeo, sheria ya tume ya uchaguzi ambayo sheria ya taifa ya tume ya uchaguzi ambayo imefanywa marejeo 2019, ukiangalia kifungu cha 35 ba kipo wazi tu, kinawapa mamlaka wao wachague siku maalum, Tume ya Taifa siku gani ambayo uchaguzi utafanyika. Hii ni ipo na ni swala tu la wao kuamua. Wameona siku hiyo inafaa, haina changamoto yoyote. Kusema kwamba uchaguzi unafanyika Jumatano sio kigezo cha kusema kwamba kuna tatizo lolote.
Jumapili ndio sahihi kwa sababu Jumapili ni siku watu wote wapo nyumbani, lakini siku ya Jumatano watu wanakuwa wapo kazini.
Nafikiri Jumapili kwa sababu Jumapili ni siku ya mapumziko. Jumatano inakuwa ni ngumu kwa sababu watu tunakuwa tuko kwenye mihangaiko.
Na basi nikupitishe kwenye ratiba yenyewe ya uchaguzi ambayo imetolewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC. Utaishuhudia hapo muda si mrefu, ambayo inaonesha kwamba siku zenyewe za kampeni zimepungua, lakini ziko ndani kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi. Ni kwamba uteuzi wa wagombea kiti cha urais, makamu wa rais na ubunge na pamoja na udiwani utafanyika Agosti 25 mwaka 2020, lakini kampeni za uchaguzi utaona inaanza Agosti 26 hadi Oktoba 27 mwaka 2020. Utaona kukilinganisha kidogo na uchaguzi uliopita mwaka 2015, kidogo naona siku zimepungua, na siku yenyewe ya uchaguzi ni kwamba ni Oktoba 28 mwaka 2020. Sheria yenyewe ya uchaguzi inasema kati ya siku 60 lakini zisizidi 90.